Tuepushe kila na mabalaa katika nchi yetu. Tuepushe kila na mabalaa katika nchi yetu. Tuzidishie amani na utulivu katika nchi yetu. Tuzidishie amani na utulivu katika nchi yetu. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba mlinde rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mlinde rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mzidishie nguvu na ujasiri rais wetu. Mzidishie nguvu na ujasiri rais wetu. Mzidishie hekima na busara rais wetu. Mzidishie hekima na busara rais wetu. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba wajalie viongozi wetu wa dini na serikali, wasimamie katika kazi zao, wasimamie katika shughuli zao, wafungulie kazi zao, wasimamie katika shughuli zao ya Allah. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba wajalie walimu wote waliohudhuria leo hapa ya Allah, wasimamie katika kazi zao ya Allah, wafungulie shughuli zao ya Allah, wafungulie biashara zao ya Allah. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Amin, amin, amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله من كل ذنب ونتوب إليه. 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 اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. الفاتحة. آمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. جئنا بكم Tuepushe kila na mabalaa katika nchi yetu. Tuepushe kila na mabalaa katika nchi yetu. Tuzidishie amani na utulivu katika nchi yetu. Tuzidishie amani na utulivu katika nchi yetu. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba mlinde rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mlinde rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mzidishie nguvu na ujasiri rais wetu. Mzidishie nguvu na ujasiri rais wetu. Mzidishie hekima na busara rais wetu. Mzidishie hekima na busara rais wetu. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba uendelee viongozi wetu wa dini na serikali wasimamie
Mwenyezi Mungu awajalieni kila la heri walimu na walezi wetu mnaofanya kazi kubwa sana, na kuzidisheni riziki, umri mzuri na mrefu, lakini akuondosheni magumu yote ambayo yanawakabili. Na inshallah taala atujengee watoto wema wenye maarifa, na awaepushe Mwenyezi Mungu watoto wetu na ufakiri na yote yaliyokuwa magumu katika hii dunia. Na watoto nimewaona, wallahi nimefanya dua hapa, jazakallahu khair, nawashukuruni sana. Mmetuombea sisi tuliohudhuria mahala hapa, lakini tumemhudhurisha pia na Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nakushukuruni sana viongozi kwa kumhudhurisha Mheshimiwa Rais. Na kila mara tunasema ni jambo jema kumhudhurisha kiongozi. Ustawi, utulivu, maendeleo na kunawiri kwa taifa letu ni utimamu, uimara wa kiongozi. Anapoyumba na kutetereka yeye, si sote mambo yanakuwa shaghala baghala. Ni wajibu wetu, na wala tusione haya wala kuona soni wala kuona chochote katika kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunapofanya hivyo tunajiombea na sisi wenyewe wote, maana yeye anapokuwa imara ndio taifa linakuwa imara. Tumswalie Bwana Mtume. Kwa hivyo tunawashukuru sana, na watoto tumewaona wako na ufasaha wa hali ya juu, wamepikwa wakaiva. Narudia tena, ukiona kazi hiyo imefanywa na watoto wakawa na ufasaha wa namna hiyo, ni rahisi kuwatazama, lakini kutenda ni shughuli nzito sana. Kwa hivyo watendaji tunawashukuruni sana sana sana, na mimi mmenifungulia milango. Amenikaribisha shekhe wetu wa wilaya ya Kigamboni, Sheikh Abdallah, anasema karibu watoto hawa tunao, utakapokuwa unapata nafasi uje. Mimi nitakuja kwanza kukabidhi mchango wa harambee hii ya kuwachangia watoto hawa, na inshallah taala nataka nilifanye jambo hili kwa haraka, ikiwezekana weekend ijayo inshallah Mwenyezi Mungu atutie wepesi, mimi na familia yangu na wale wote nitakaokuwa nimewaambia. Kwa hatua ya kwanza, mlezi na mkurugenzi nitawapelekea watoto hao shilingi milioni 5. Hii nitaipeleka kwa sababu nimeona kazi kubwa na nzuri inayofanywa. Hakika wala uhitaji kutumia darubini kuona kwamba hapa pana kazi inafanywa. Na kwa hivyo mimi nitakuwa balozi wenu kwa kuambia watu mbalimbali, marafiki zangu, ndugu zangu na jamaa zangu, ya kwamba kama unaitafuta heri, basi twende nikupeleke mahala ukaipate heri. Na kama unayo magumu unataka yawe mepesi, twende nikusindikize mahala magumu yako ukamkabidhi Mwenyezi Mungu ili akufanyie yageuke yawe mepesi. Kwa hiyo hii kazi ya ubalozi wa kikundi hiki, taasisi hii ya Amani Foundation for Orphanages nitaifanya kabisa, na kwa balozi mwema, ili watoto hao wapate kusoma, wapate kustawi, wapate kunawiri. Na kila mara na mimi nitakuwa nikiwapeleka watoto wangu wakacheze nao pia, wakafurahi nao.
Wanawachukua na watoto wengine wakiwa na mambo mbalimbali, wakitaka kushereheka birthday parties zao, wakitaka kufanya michezo, wako likizo, basi tuna organize, tunawachukua watoto hao na tunafanya nao shughuli hizo. Na ninawahusieni wale mlio katika ukumbi huu, lakini pia na wale wanaotutazama live, njia iliyo bora na nzuri ya kufurahi ni kufurahi na hawa watoto. Na kwa hivyo hatufundishani, lakini tunakumbushana kwamba ukiwafurahisha hawa unaneemeka zaidi. Lakini mwisho sasa, katika hii risala kituo kinahitajika kipate jambo endelevu ambalo lile jambo litasaidia kituo kuwa na namna ya kujiendesha. Maanake nimemsikia Hajat, mkurugenzi wa kituo, kafika hatua anasema hata ikiwa ni mikopo itafutwe tu. Sasa yale maneno ni makubwa sana. Kwa hivyo mimi nimeteta na mashehe hapa, nayo mbinu nzuri inshallah taala, na mimi itakuwa ni sadaka yangu hiyo mbinu, nina uhakika na uwezo nayo na iko ndani ya uwezo wangu. Nilikuwa namuona na mashehe pale, kaka yangu Dr. Sheikh Alhadi akaniambia, ndio maana mimi nilisema uje wewe. Kwa hivyo kesho tunaianza ile mbinu na inshallah taala haitachukua muda mrefu sana, na uhakika inshallah itafanikiwa. Itakuwa ni jambo ambalo litafanya kituo kiwe na chanzo walau kidogo, lakini ni chanzo, ili watoto wapate kula, ili watoto wapate kuvaa, ili watoto wapate kwenda shuleni. Hiyo inawezekana, na hiyo inaweza kuwa ni chanzo cha kufanya na mengine na mengine yafunguke pia. Baada ya kuyasema haya, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hongereni sana na asanteni sana.
Leo kama watoto hawa wataachiliwa, na sisi kama viongozi wa dini tupo, kisha maadili yakaharibika kwao, hii dhima itakuwa kwenye shingo zetu na lazima tukaulizwe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, hata ukisoma historia, kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa yatima? Kuzaliwa yatima hakuna maana kwamba ndiyo mtoto huyo apate tabu, apate shida. Lengo kubwa la kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yatima, ili asije akatamka neno abi abi, lakini aseme rabbi rabbi. Na hiyo nafasi ni ya kipekee. Mtoto anaposhindwa kutamka neno baba, badala yake akasema neno Mola wangu, Mola wangu. Na ndio maana maelekezo na mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza vyema, yeyote yule ambaye anajiona moyo wake hauko sawa, anaona maisha yake hayako sawa, na amtafute mtoto yatima, amkumbatie, amshike kichwa chake, ampapase papase kwa upendo na huruma, kisha amsaidie kama ana matatizo, ana maradhi, Mwenyezi Mungu anayaondoa. Lakini mwisho, anapolia mtoto yatima, mahala popote mtoto yatima anapolia, idha baka yatim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika wake, wasi'u fi nnari liman abka yatim, tayarisheni sehemu motoni, kuna mtu kamliza yatima.
Lakini mtoto yatima akifurahi, kama hivi leo watoto wamefurahi kukusanyika nao, kuomba dua pamoja, kula chakula pamoja, kuburudika, wakifurahi watoto yatima, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, wasi'u fil janna liman adhaka al-yatim, tayarisheni sehemu peponi, kuna mtu kamfurahisha yatima. Idhan tukio hili muhimu ni lazima tulienzi, tulilinde kwa gharama zote, ili kusudi liwe endelevu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubariki kwa kila namna.
Lakini pia kuna taarifu ya yatima katika ubinadamu. Katika ubinadamu yatima ni yule ambaye aliyefiwa na babake. Lakini katika wanyama yatima ni yule ambaye aliyefiwa na mamake. Kuna hikma kubwa katika mambo haya. Sasa almuhimu kwamba kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilul yatim fil jannati hakadha, mimi na mwenye kulea yatima peponi tutakuwa namna hii, yani sambamba unaingia peponi na Mtume kwa sababu tu ya kulea yatima. Sasa leo kituo chetu cha Amani Foundation, mimi najifakhiri kama mlezi kwamba tunaendelea kufanya vizuri. Mkurugenzi wangu anafanya mambo mazuri. Tumejitahidi hata kuwa na kituo kingine Zanzibar, tumenunua pale. Mtu tu min jamaatul khair ametununulia kituo chetu chini ya milki yetu, na tunafikiria hata Dodoma, makao makuu ya nchi, tuwe na kituo pia. Bahati nzuri, kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa na kituo hiki, kimebahatika kupendwa na kukubalika. Hata Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya alitutembelea na aliona hali ya kituo chetu na alikipenda, na wadau mbalimbali wanapenda kukiona kituo chetu kwa sababu kile kinachopatikana kinatumika vizuri na watoto wanahudumiwa vizuri. Lakini bado huduma hii inahitajika zaidi. Watoto wanahitaji kusoma shule vizuri, walale vizuri, wale vizuri katika nyumba hizo,